Excuse me guys, this is urgent and I need us to talk, sababu sitaki watu wapoteze kazi zao. Mimi kama an official elected speaker wa security agencies za hii nchi yetu, imebakia tu pale Murkomen anipatie ofisi, CS Murkomen anipatie ofisi ndio nikuwa nazungumza officially. But guys, kama wewe ni jeshi, kama wewe ni NIS, wewe ni polisi, it doesn't matter, National Police Service, wewe ni DCI, wewe ni yani uko tu kwa hii security agencies. Kuna maswali nataka mjiulize. Labda ni porojo, lakini kuna maswali nataka mjiulize. Labda tu ni porojo, labda tu tuseme tu, labda tu ni porojo. Kuna hawa mapolisi wawili na jeshi moja wametengeleza kitu ati inajiita FBI. Nimefuatilia hii kitu nika create interest, nikaanza kujiuliza maswali na nikaanza kuangalia hawa jamaa. So Shakur ako kwa kazi, amepatiwa na analipwa mshahara na serikali ya sasa, lakini anaenda maandamano. Kimathi pia ako kwa serikali, anafanyia kazi serikali, analipwa mshahara wake. Inaweza kuwa ni kidogo, inaweza kuwa jakuja, lakini unafanyia kazi ya serikali. Wewe pia unaenda maandamano kuongea against the same same government. Wanajeshi, polisi, nataka tuulizane haya maswali. Is this normal? So I looked into Patrick Osoi. Patrick Osoi alienda kufanya nini US? Alienda kusoma counter insurgent. What if hata hizo arrest zenye zili happen, they happened kistero. Ati majamaa wanatokea ndi hawa, ati sasa wana pose in this current government, wana pose na mabunduki ati counter sijui. Listen, that FBI thing, this Patrick Osoi, this Shakur, this Kimathi, if I was a police officer, I was NIS, I was DCI, I was a KDF, I will really think, like really think before I side with any of this. Utajipata kwa shida sana. All these things, they arrest, wanaarestiwa wote wanapeleka koti moja. Bro, that thing looks like it's staged. It doesn't look real. And if you are an officer, you know what I mean. That doesn't look real. What if hawa watu watatu wako kuincite, because najua hata ukiwa jeshi, ukiwa polisi, ukiwa wapi, uko na your own opinion about the current government as a human being. But remember, the same same government is the one which has employed you. So what if, it's just a what if again, what if government inataka kujua if any of you mnapanga kuoverturn the government, such stunts come up, si ndio? What if? Because how can three people decide to form a group and try to ati sasa wanashosho gava ati oh sijui we are what? Una show gava you are what? Kwani gava you I provide your security? The government does not provide that security yenye nyinyi mna form sasa team, eh? Ah. Ai. Na mnapiga mapicha na mavideo, eh? At shooting range pa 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 pa. Ah. Alafu anashikwa, "I have my lawyer, kwanza nataka nikuwe na family member." Kimathi, NIS, DCI, National Police Service, GSU, KDF, nitawaambia ukweli. If I was in any of those positions nimemention, nitajitenga na hawa watu kabisa kabisa. Wacha kila mtu abebe msalaba yake. Chunga unga yako. You will remember me and make sure you share this in your groups.